Mtazamaji wangu wa Sibuka TV na msikilizaji wa Lindi FM, na kusalimu tena kupitia jina takatifu la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, ambaye kweli tumeamka leo asubuhi bado tukitafakari wema wake, upendo wake, kwa maana neno linasema tunalindwa kwa nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Tunamwamini Yesu Kristo kwamba tuko salama kwa sababu tunazingirwa na jeshi la malaika walio upande wetu na wanafanya kituo ili kutuokoa. Tumeamka salama kupitia imani hiyo na uaminifu wa Mungu katika neno lake. Ni asubuhi mpya kabisa njema ambayo kupitia TV yetu hii tuna kipindi hiki tunakiita neno la siku. Neno ambalo tunalipata mapema mapema asubuhi. Mara tu tumeamka unaanza kushangaa saa 12:30 unavaa, unajiandaa kwenda kazini, kwenye shughuli zako, kwenda masomoni, kwenda kwenye biashara. Lakini unashangaa Bwana anasema nawe mapema kabla hujaenda. Na mimi neno hili naliheshimu pia kwamba liwe kweli neno la siku tutakalotembea nalo hata na leo. Naitwa Mchungaji PRAYGOD Zawadi Mgonja wa kanisa la EAGT na chunga nyuma ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Changanyikeni. Kanisa linaitwa EAGT Jesus Village. Kabla sijasoma neno hili na kuendelea, naomba niombe Mungu. Baba Mungu wetu, Baba yetu uliye mbinguni, Baba yetu ambaye tangu tulipomwamini mwanao Yesu Kristo ulikubali kuja kukaa na kufanya makao ndani yetu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ambaye sasa tunaongozwa katika wewe kupitia Roho Mtakatifu. Tunakushukuru sana. Sante kutuokoa katika Mwana, na sante kwa kazi zote zinazofanyika katika Mwana na katika Roho, kwa sababu zinafanywa na wewe Mungu. Ninakushukuru Mfalme. Karibu useme nasi, sisi sote tuko tayari tutembee na wewe tangu tunapoanza siku, kwa jina la Yesu Mwokozi, amina. Ni somo nimelipa kichwa hiki, bidii katika kusoma na kuonya na kufundisha. Bidii katika kusoma na kuonya na kufundisha. Andiko letu la msingi ni Timotheo wa kwanza mlango ule wa 4 mstari nisome mstari wa 13 na 15. Hata nitakapokuja ufanye bidii katika kusoma na kuonya na kufundisha. Mstari wa 15, uyatafakari hayo, ukae katika hayo, ili kuendelea kwako kuwe dhahiri kwa watu wote. Maneno mazuri. Kuwa na mtoto wa kiroho alafu unapewa na neno la kumwambia mtoto wa kiroho, mtoto wa Mungu ambaye amemwamini Yesu, anakuwa katika ufahamu kimo hadi kimo kwa maneno ya uzima yanayoingia katika moyo wake kutoka kwenye kinywa cha mafundisho cha mwalimu wake. Timotheo alipata mwalimu mzuri anaitwa Paulo. Alafu Paulo naye akadhihirika ni baba wa kiroho mzuri, alimpenda mwanaye. Anamwandikia barua, anamwambia Timotheo mwanangu, anasema bado nayakumbuka machozi yako nikiwa naomba, nakumbuka sana. Nakumbuka na imani yako Timotheo, ambayo mwanzo ilikuwa kwa bibi yako Lois na mama yako sijui Eunike, ambayo sasa mimi kwa kukaa na wewe katika muda wangu na umri wangu huu ambao anamwambia sasa mimi namiminwa, nimehakikisha kwamba ile imani umeipokea kwa usahihi kabisa.
Timotheo, unaomba mpaka unatokwa na machozi haya yaliyonitesa. Nimekuwa mtu wa machozi kwa ajili ya Korinto. Niliwaambia Wakorintho, nimekaa nanyi miaka mitatu, sikuacha kusema iliyonipasa kusema kwenu na kuwaonya katika kweli kwa machozi. Leo na wewe roho ya machozi unayo mwanangu Timotheo, kiwango kile. Unalilia watu wasipotee, unalia kwa machozi ukisihi utendaji na nguvu ya Mungu iwezayo kuokoa, kwa sababu ulijua hakika ya kwamba mtu haji kwa Kristo mpaka ajaliwe na Baba. Ulimimina machozi, anamwandikia mwanaye. Katika maneno aliyomwandikia mtoto huyu Timotheo, mmoja ni hili ambalo nimekusomea leo. Anasema hivi: hata nitakapokuja ufanye bidii katika kusoma neno la Mungu na kuonya watu kwa neno hilo na kuwafundisha watu kwa neno hilo. Mtu amepewa kazi tatu, kama hivi ni mimi na kama hivi mchungaji mwenzangu. Tulipewa na Baba kazi hii ya utumishi hii. Enendeni mkawafanye watu wawe wanafunzi wangu. Wafanyeni. Sio kwamba watajifanya, hawatakuja ibada wenyewe. Muwafanye. Hawatanunua Biblia wenyewe, muwafanye wanunue Biblia. Hawatakuwa na madaftari ya kuandika, muwafanye wanafunzi. Mwanafunzi ni daftari na kalamu, muwafanye wawe na sura ya mwanafunzi. Waambieni siku ya ibada na saa za ibada. Haya mambo ndiyo tulioagizwa katika kitabu cha Mathayo. Si kwamba aliagizwa Timotheo tu, na sisi katika kuwafanya wanafunzi mchukue hatua ya kuwafundisha yote. Kwa hiyo mwenzetu mtumishi wa Mungu aliyekuwepo wakati anaitwa Paulo alikuwa anafundisha mtoto wa kiroho kama hivi ambavyo na sisi tumewekwa kwa zamu. Biblia inasema na kuhani atakaye kuwepo siku hizo, au mwamuzi atakaye kuwepo siku hizo. Mungu alikuwa anaangalia yule aliyepo wakati huu na atakaye kuwepo wakati ujao, na aliwapa jukumu lile lile na umuhimu ule ule. Hata nitakapokuja ufanye bidii katika maeneo matatu: kusoma neno, kuonya watu kwa neno na kuwafundisha neno. Kwa hiyo katika tafakari yangu ya leo nasoma ule mstari wa 15 akasemaje? Uyatafakari hayo, ukae katika hayo, ili kuendelea kwako kiroho kuwe dhahiri kwa watu wote. Watu watasema huyu atakuwa amesoma sana neno la Mungu. Alafu huyu akikuonya anatumia neno, sio tu anafoka. Unajua unaweza ukawa mkali, nikawa mtumishi nikafoka foka tu kanisani. Ukali ule wa kibinadamu tu. Wakati mwingine ukali kabisa wa kiduniani kabisa, yani mtu hata hamna ishara, hakuna kuonya kiroho, hakuna kuonya kwa upendo. Unaongozwa tu na roho za dunia. Lakini kuonya kama vile Kristo anaonya. Anasema mtu yeyote akiwa na shauri la kumuonya mtu, akaonye au akashauri mashauri ya Bwana, alafu wafundishe, usiwalaumu, wafundishe kuyashika yote niliyokuambia. Wafundishe, wataelewa. Mimi nitakwepo katikati yenu. Nilisema watoto wako watafundishwa na mimi Bwana.
Ili kitabu cha Torati kiingie kikae mioyoni mwao na machoni pao, ili wasiende kushoto wakanikosea, wala wasiende kulia wakanikosea, bali waende sawasawa na ilivyoandikwa, na hayo yaliyoandikwa ndiyo mapenzi yangu kwa watu wangu. Kwa hiyo aliposema kusoma neno, katika tafakari niliyokaa nikitulia, huyu mtu anaambia uwe hodari katika kusoma neno. Maana yake anaambiwa nini? Maana yake kwa ndani, kuhudhuria mafundisho ya siku za ibada na saa ya ibada zilizopangwa chini ya mchungaji wake huyo mtu. Wewe ndugu yangu, Kristo anakuja, aliye mchungaji mkuu. Anaposema nitakuja, na kabla hajaja anasema usiache kuhudhuria kama ilivyo kawaida ya wengine, na kila mkihudhuria msiache kuonyana kwa kadri mnavyoendelea kunisubiri. Ndivyo ilivyoandikwa Waebrania 10 mstari wa 25. Kuhudhuria mafundisho ya siku za ibada na saa ya ibada zilizopangwa chini ya mchungaji wako. Kila mmoja ana wa kule Mbeya, nimefika wa kanisa yetu mengine ya Mbeya pale Jumanne ni ibada ya katikati ya wiki, wengine huko Dar es Salaam mara Jumatano. Lakini ibada si inatangazwa, ibada si patano linawekwa na mchungaji na washirika wanajua. Mtu ambaye anasema anataka kujua neno la Mungu kwa kusoma, anaenda kule mchungaji anakosomeshea watu, anaenda kufundishwa neno. Alafu anakubali mchungaji akitangaza kuna semina ambayo atafundisha yeye au atafundisha mgeni, anakubali kuhudhuria neno linalofundishwa hilo kanisa kwa kutumia mgeni aliyealikwa na kwa kibali cha mchungaji. Alafu akiwa kule wakati anafundishwa, anarejea yale mafundisho aliyofundishwa, akifuata lile andiko lililoanza kufundishwa. Kutoka pale anatoka andiko hili linampeleka kitabu kingine kule pembeni ya Biblia yake, inamwambia mstari huu uliousoma unakupeleka wapi, anakupeleka pengine, anarejea mafundisho ya mchungaji wake akiwa nyumbani. Sasa baada ya mafundisho ya kanisani, anatafuta muda wa kujilisha yale maneno na kuyaingiza yawe sehemu ya maisha yake. Alafu anaweka alama, Mungu akikujalia kuweka alama mahali penye mguso wa kipekee. Kuna watu anaguswa na mstari mpaka anaweka alama. Kuna kalamu zinaitwa highlighters, sio kalamu hizi. Kuna highlighter, kalamu fulani za rangi fulani, wewe uliza tu pale kwenye stationery utapata, ambayo kale kamstari kalikofundishwa kakagusa mpaka kakapiga moyo wake, asikia mpaka wakati mwingine moyo unapiga pu pu, anaweka highlight. Unakuta kale kamstari kanaingia mpaka kwenye moyo, hata hawezi kukasahau. Ndio maana nakapiga ka alama, maana kameugusa, kamemuonya, kamemfundisha. Alafu kusoma vitabu vya walimu wengine, mtu wa kiroho anaweza kufikia hatua, lakini tukimwekea tahadhari kwamba siku za leo kuna mafundisho potofu. Hata mimi nasoma vitabu naviona, vingine nikasoma nikagundua ni potofu, mwingine nikakisoma kinasema ni kitabu lenyewe ni kubwa, lina kichwa kikubwa kizuri huku juu. Kusoma anasema siku hizi hizo ishara zilizokuwa kwa mitume na Petro, Yohana na Yakobo haipo kwa mtu yoyote aliyeko duniani siku za leo. Yaani nikasema huyu anaandika kitabu kikubwa namna hii, yaani ule mstari mmoja aliyouandika, yaani ulichukua kitabu chake kwenda motoni, nilikichukua na kukiwasha moto. Neno la Mungu limesema hivi, mimi naliwachagua tangu kabla ya misingi ya ulimwengu kwako, ili mfananishwe na mwana wa Mungu Yesu Kristo. Yule Yesu ambaye nilimpa mamlaka yote mbinguni na duniani. Yule Yesu ambapo alipopaa, aliporudi, alipofika mbinguni na kupewa mamlaka yote na Mungu, alirejea na kuambia sasa nawapa mamlaka yote. Nendeni mkakanyage nyoka na nge, wala hakuna kitu chochote kitaka. Kapozeni magonjwa, kafufueni na wafu. Alafu anasema ni akina Petro tu. Hayo ni mafundisho potofu.
Na mwingine nikasikia anasema mtu aliyeokoka hana haja ya kukesha kuomba, mchungaji wake ndiye atakuwa anaomba, alafu yeye akiumwa asubiri tu mchungaji atakachomuombea. Kwa nini ajitese wakati mchungaji yupo? Haya maneno ni rahisi ya kupotea tu. Ni ya kupotea tu. Kesheni mkiomba. Na wale wanafunzi wake yeye mwenyewe aliwakeshesha. Hata wale 12 aliwaambia kesheni. Na yeye mwenyewe yupo. Mbona hawakumngoja Yesu akawa anaomba yeye Yesu? Tunapoteza. Vipi? Kwa hiyo ukiwa msomaji wa mavitabu, ujue pia kuna mapotofu humo humo. Alafu mtu anayeweza kusoma neno ana uwezo wa kutafakari kweli yake kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu. Aweze kutulia, aongozeke katika Roho Mtakatifu. Anasoma. Yaani haya mambo ninayosema ni msomaji wa Biblia. Ni msomaji wa neno la Mungu. Ni mfuatiliaji wa maneno mchungaji aliyofundisha. Ni mtafakariji, anaweka alama, anajiwekea vitu vya kumbukumbu vinavyogusa maisha yake. Lakini la pili amwambia uwe na bidii katika kuonya. Kuonya kunahitaji ujasiri. Maneno ya Mungu yanatuonya na kutuhekimisha, ndio ilivyoandikwa, na kututia katika kweli yote. Lakini kuonya ni kazi ya ushujaa. Kwa maana gani? Tabia zingine zimekuwa tabia zilizobobea katika kanisa. Huyo mtu unayemuonya ameshabobea. Alafu wakati mwingine ameshaonywa na mchungaji aliyeanza naye wala hakujali. Na sasa hivi amewekwa mbele yako uendelee kumtengeneza. Unamuonya kitu ambacho amezoea, hataki hata kuachana nacho. Tabia kongwe. Umuonye kwa ujasiri, kwa uvumilivu wote. Kuna mahali anasema kwa uvumilivu wote. Ukiangalia mwenyewe usije ukajaribiwa. Maana anaweza akwambia kwani wewe ndio mchungaji pekee? Mimi nimekaa na wachungaji bwana. Kwani wewe ndio mchungaji pekee? Wao walionifundisha hao wakati naokoka huko mbona hawakunikataza? We, nakwambia tuna kazi ngumu ndugu zangu. Hata nitakapokuja, na sisi nasema hata atakapokuja Mwokozi. Acha huyu Paulo anasema atakuja kwa Timotheo. Lakini Kristo atakapokuja, kanisa, watumishi tuliosimama kwa wakati wetu, tunao wajibu wa kuonya. Hey, kwa uvumilivu. Maana yake unaweza kupashwa, kuonya mtu na kupashwa. Wewe unajifanya sana wewe ndiye mchungaji kuliko wachungaji wengine. Mimi nitahama kanisa hili bwana. Kwani mbona makanisa mengine wanafanya? Kwanza unataka kusema wale hawajaokoka, kanisa lako tu ndio wameokoka. Maneno ni mengi. Lakini mchungaji amepewa kipawa cha kuonya na nguvu ya kuonya kwa neno la Bwana. Mradi mtu asionye kama vile ambavyo anazungumza tu kwamba mimi sipendi, huwa kwa kawaida sipendi. Kwa kawaida mimi, unajua mimi kwa kawaida yangu sipendi. Hayo sio maonyo hayo. Maonyo ya neno la Mungu ni mafundisho yanayokataza mtu mambo ya kupotea ili apate kuelewa. Lakini anasema katika kuonya kuna kukataa na kukataza kweli ya neno isipotoshwe. Mtu asipotoshe neno la Mungu, unapinga, unaonya hiyo hapana. Kuna kukataa kwangu mwenyewe na kukataza watu. Ninawaonya kwa neno la Bwana kwamba katika Bwana hili hapana. Katika Bwana sivyo. Unajua kama hivi ninavyofundisha hapa, mtu anajijua. Unajua mtu mmoja akasema, sasa mtu anasema hiki, mtu wa Mungu atakiwa asivae hivi, mtu wa Mungu asipane atakiwa avae hivi, mtu wa Mungu anatakiwa, unataja mpaka watu wanakasirika. Sikiliza. Sikiliza ndugu. Kwa nini aliyetuandikia maagizo akutaja? Anasema mtu asifuatishe namna ya dunia hii. Tuonye hivyo.
Tuonye kwamba mtu asifuatishe namna ya dunia hii. Unakazana hivyo, kuna Mungu nyuma ya maneno haya. Kuna Mungu aitwaye Roho Mtakatifu nyuma ya maneno haya. Yeye kule atasema kitu. Mimi nimesema tusienende kama waendavyo watu wa dunia hii. Sasa watu wa dunia hii wanavaaje? Mungu ataongea zaidi. Ila sitanyamaza kuonya kwamba tusifuatishe namna ya dunia hii. Kila nikifundisha kwamba ila tusifuatishe namna ya dunia hii, Mungu anaongea kama yeye. Mungu anasema kama hivi, anamwambia kama hivi, anamsonda katika lile jambo wazi wazi. Maana Mungu ni mkuu kuliko wanadamu. Lakini ukasimama mlangoni ukasema, kanisa langu mimi, katika kanisa langu mimi mtu wa namna hii asiingie. Katika kanisa langu mimi. Tukasimama katika sheria ya kimimi, hatutaona uweza wa Mungu juu ya watu. Watu wakiijua ile kweli, ile kweli itawaweka huru. Kwa sababu kama utataja kitu, hii Biblia ina miaka mingapi tangu limeandikwa? Maneno haya ni ya miaka mingapi? Inawezekana kitu unachokisema leo unakitaja kwa jina hili hakikuwepo hiyo miaka iliyopita, na ukikingoja mwakani kitakuwa hakipo kabisa, chenyewe tu kitakuwa kimejifia. Lakini mwaka kesho neno hili kwamba tusifuatishe namna ya dunia hii litaendelea kukua hai mpaka atakaporudi Kristo, kwa sababu halikutamka kitu cha kutaja. Vitu vinavyogombanisha ni kule kufikia mpaka kukitaja kitu ambacho hakitakuwepo kesho. Mimi nafahamu viatu hata ndivyokuwa navaa zamani, vilikuwa vinaitwa diganza. Kuna viatu vyetu vilikuwa vinaitwa diganza na mabugalu na mapekos. Sasa hivi nikizungumza pekos, mshirika haelewi. Kama ningekuwa mafundisho yangu ya wakati ule kungekuwa na ma YouTube haya naona sasa hivi na ma Facebook, nikaanza kuwekewa kanda yangu na mafundisho yangu ya wakati ule nazungumzia habari ya Bugaluu, ili limuonye mtu wa leo. Mtu wa leo anasema Bugaluu ni nini? Kumbe mabugaluu na madiganza ni majitu ambayo yalikuwepo, lakini kule kuyataja kumefanya mahubiri yangu yasifae mtu wa sasa. Lakini kama nitaonya kwa neno la Kristo, mtu aliyeokoka asifuatishe namna ya dunia hii. Hawa sasa nao wana majitu yao ambayo sio ya wakati ambayo sio ya namna Mungu anayopenda. Watajijua wa sasa kitu gani Mungu anaongea. Atakaye kisema ndani katika uwazi atakuwa Roho Mtakatifu. Aliye wa Mungu anaijua sauti ya Mungu. Unajua sisi tumeshindana na watu ambao sauti ya Mungu hawana haja nayo. Tunakaa mpaka tunabishana, watu walikuwa zamani wakisikia, mimi namwangalia mtu yule asikiapo maneno yangu hunyenyekea na kuogopa. Sisi tumeongea na watu ambao hata hawataki kusikia wala hawaogopi Mungu. Si mmoja alikuwa msalabani. Yule wa msalabani anasemaje? Si ulisema wewe ni mwana wa Mungu? Jiokoe sasa. Jiokoe. Mpaka lile jambazi la upande huu likasema hivi, hivi wewe huogopi hata Mungu? Hao watu wako mpaka leo na wengine wameshaingia kanisani. Hawaogopi chochote mchungaji. Wewe onya kwa neno la Mungu tu litakalokuwa linafanana, lina nguvu ile ile tangu mwanzo na sasa na hata milele. Alafu kuonya ni kutahadharisha wengine mafundisho potofu ambayo umeyagundua. Anaposema uwe na bidii katika kuonya, mambo ya upotofu sasa hivi yamejaa.
Hey, mambo ya upotofu ya siku za mwisho yamejaa. Injili tuliyoisoma katika Matendo ya Mitume ambayo tumesema tumejengwa katika msingi ya mitume na manabii, yale mambo tuliyoyasoma hayapo. Yesu anaweza asitajwe na mamiujiza anatokea kabisa. Na Yesu hajatajwa, lakini watu wameshaanguka. Unashangaa hivi vitu gani vya siku za mwisho? Mara usikie kapulizwa. Hey. Sasa injili hizo za kupuliza sasa utasema unaanza kutaja kimoja kimoja, si utachoka? Watakapoanza kutumia rungu, hey, watakuja na mambwembwe mengi, mwisho ni kutandikwa. Ukitandikwa dhambi utarudia tena, na watu watakuja kutandikwa, si wanamtii Bwana. Sasa hayo mambo hatutajua, ila mchungaji, fundisha neno la kweli, onya juu ya roho potofu zilizopo, maana zinaibuka kwa kadiri ya wakati. Ikiibuka hii, sema, onya. Washirika wanaweza kupona, wanakueleza mchungaji, mimi nimefanyiwa hivi. Sikia, nilikuwa na kijana wangu jamani, alienda tu huko mjini akakuta mahali kuna huduma fulani iko, watu wanaingia mmoja mmoja, wanakutana na nabii. Alikuwa nabii wa kike. Anasema alipofika pale anaambiwa kwamba ukija hapa kwanza unapakwa mafuta. Akasema sawa. Alipofika anasema nilipokuwa na nashangaa zipu imeshateremka, nishapakwa mafuta. Alafu anatoka nje ananipigia simu. Anambia mchungaji, ni haki mtu kushushwa zipu na kuwekwa mapakwa mafuta? Nikasema nikimwambia sio haki anaweza asirudi tena kanisani. Nikamwambia utakapokuja tutaongea. Ameenda huko mwenyewe amejizunguka, amejitangatangisha huko, sasa ameshikiliwa, amepakwa vitu. Sasa yeye anaanza kuniuliza, wewe ulishaona tangu umeokoka hapa kanisani mimi nakuteremsha zipu na kupaka mafuta? Sasa unaenda kuniulizia huko kurasini, mimi nitafanyaje? Nikaona sije huyu watoto wachanga huchukuliwa na kila upepo. Nisije nikaacha mtoto wangu ni mchanga nikasababisha akaacha wokovu. Aje nimueleze vizuri kwamba mafuta hatupaki mwanangu. Tunafanya hivi na hivi, tunasoma neno, tunawekea mkono, basi. Tunaelewana, tutashika. Ni siku za mwisho. Makuonya kwa bidii. Lakini la mwisho anasema bidii katika kufundisha. Ndi kama hivi unavyoniona hapa, nina bidii. Nina bidii ndugu zangu, kama watu waijue ile kweli. Kwa kadri anasema uwafundishe yote niliyokufundisha. Kuelimisha wengine mmoja mmoja na kundi, ili kweli ambayo Mungu alikusudia iwafikie watu kwa njia hii ya neno la Mungu. Kwa hiyo hivi unavyoona asubuhi na kuwahi unaenda kazini, nakupa neno kwa mafundisho likakufae katika siku unayoiendea, ukafanikiwe pamoja na kufahamu neno hili likitembea ndani ya moyo wako, ukiendelea kutafakari, utaona yule mtumishi wa asubuhi aliniambia, Bwana ameniambia jambo hili kwa ajili yako, utalitunza, utafahamu, litakusaidia wewe na ndugu zako. Nataka nimshukuru Mungu. Baba Mungu, asante kwa kuwa tangu zamani zile za watumishi wa kwanza akina Paulo uliendelea kufundisha na kuagiza bidii iwepo katika kusoma neno, kuonya na kufundisha. Hii ndiyo ambayo umenipa hata na mimi kwa ajili yangu na kwa ajili ya kizazi chetu. Maneno haya ambayo unatupa ya kusoma, ya kuonya, ya kufundisha, yakawe uzima kwetu na kizazi chetu Bwana, na hawa hasa wanaonisikia yawafae kwa jina lako Yesu. Amina.
EAGT.
Sibuka TV.